Maji ama kahawa yako bwana, kakitako ni kupakulia yote. Sasa tunaanzia maandalizi ya hasa timu ya Kenya ya wale wanamichezo walemavu wa kusikia ambayo inajinoa katika uwanja wa kimataifa wa Moi Kasarani, na ni baadhi ya vitengo ambavyo vitakuwa vinatuwakilisha ama fani ambazo hasa wale wanamichezo watakuwa wanashiriki katika Olimpiki maalum kule Tokyo, Japan, hasa ni mbio za mita 800 kwa wanaume. Mbio hizi zitakuwa zinaongozwa naye Elkana Rono, na ni baadhi tu ya wale wanariadha ambao wameapa liwe liwalo, lazima wawape angalau wa Kenya tabasamu watakaofika kule Tokyo na watakaokuwa wanawafuatilia kupitia mitandao na hata runinga. Elkana amesema kwamba anafuata nyayo zake Emmanuel Wanyonyi na anaamini kwamba Tokyo, Japan, kurejea kwake kutakuwa na medali. Msikize jinsi anavyojiandaa na ni wapi hasa anaekeza kuhakikisha kwamba anashamiri.
I've been here training in camp. The feeling is it is nice. The coaches, they are teaching us more. And it's almost the same with the hearing people, the training. But the last 2 years, I was in Brazil. I got a gold medal. And now in Japan, and I am hoping also to get a gold medal, and it's possible to get that. So we have a plan. So I am going to be on the lane. I'm going to be like their leader, and then Brian, and then John. So my goal, I am feeling very nice because my goal is to get a gold, not any other medal, but a gold. So when I was in primary school, my dad and my uncle, David, Uncle David, he taught me and I learned from him because he was so big and he taught me about training and he taught me how my legs should move. And my family has really been motivating me. Now when I joined high school, there in the Rift Valley, I was winning till now because I was training the 800 and the 1500. I've been focusing on those two. I've been winning and I have been winning even the 800 meters. That is simple, the 800 meters for me. But now the 1500, it was a bit hard because Eldoret, I was competing there in Eldoret with the hearing members. So I've been learning. So when I came here in the 800, it was easy. But now the 1500, it's a little bit hard.
Haya, kila laheri.